Yes, hii ni Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa, nyuma ya kamera ni Ben Kashililika. Bwana, tuko hapa Migoli na tumefika kwa ajili ya Bonanza, lakini pia wako wadau wengi hapa, lakini wako pia wana michezo ambao tutakwenda kuzungumza nao, tusikie wanasema nini kuhusiana na tukio hili na bonanza hili ambalo sasa linaendelea hapa. Nifuate mimi wasikilize wakizungumza wao wenyewe hawa ambao wako hapa. Dada, mambo.
Ah, nani baba nani mimi
Mama, mimi nataka kuongea na wewe tu kidogo. Mimi naongea na wewe kidogo tu.
Ah, ngwebwe tu.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie tu hali hii bonanza huku na nini. Nini kimekuvutia kuja kwenye bonanza?
Hamna bwana, muwaulize wengine wewe.
Si kama hivyo unazungumza. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sophie.
Naitwa Sophie.
Ndio.
Umetoka wapi kuja hapa?
Nimetoka Izazi, nimekuja Migoli.
Nini kimekufanya kutoka Izazi kuja hapa?
Nimekuja kushangilia timu yetu ya Izazi, maana inashiriki kwenye hili bonanza.
Kipi ambacho kinakuvutia kwenye bonanza? Wiki iliyopita bonanza lilikuwa kwenu, wiki hii bonanza lipo kwa wenzenu na mmekuja. Kipi ambacho kinakuvutia zaidi kuja kwenye mabonanza?
Kinachonivutia ni kwamba yani timu yangu, yani cha kwanza kinachonivutia ni kwamba timu yangu inashiriki kwenye haya mashindano. Bonanza lililokuwa kwetu sisi hatukupata nini ushindi. Leo tumekuja kutafuta ushindi, turudi na huyo mee mbuzi.
Nini ambacho ni kizuri unakifurahia kwenye mabonanza kama haya kupitia mpira, na pengine kwenye fursa gani ambazo wewe unazipata kama
Yaani mimi ninachofurahia hapa ni vipaji. Vipaji vya watu vinaonekana, si unajua tena. Ndio hivyo. Ila refa tu leo hajafurahisha. Leo kaonyesha mapenzi ya timu yake. Yaani leo kaonyesha mapenzi ya timu yake. Refa wa kwanza akakataa goli akaamua kukimbia, maana alishindwa kufanya maamuzi. Huyu wa pili naye kaonyesha tena mapenzi yani na timu yake. Lakini tunashukuru Mungu. Fungu la kukosa la kukosa, wamekosa, sisi tumeshinda.
Nakushukuru.
Asante.
Ni miongoni mwa wale ambao wako hapa wanazungumza, kina dada, ni mashabiki wapenzi wa mpira. Hawa wametoka wengine Izazi. Sasa nifuate mimi tuzungumze na wengine tuwasikie pia wanasema nini. Dada, ulikuwa unazungumza sana pale. Sasa ningetaka tusikie tu kidogo kidogo tu dadangu, mambo kwanza. Unajua, ngoja nikwambie sasa. Kwanza dada mrembo kama huyu akikataa kuongea, yani nasikitika. Kwa nini amekataa kuongea? Nilikuwa nataka nianze na yule afu nije huku. Hapana, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Feti.
Feti mzuri.
Asante.
Wewe ni wa hapa hapa au wapi?
Izazi.
Ah, Izazi.
Ndio.
Izazi sio mchezo eh?
Ah, Izazi sio masiara.
Eh?
Izazi sio masiara kwa kweli.
Umekuja hapa, nini ambacho kimekusukuma zaidi kuja?
Mimi kilichonileta huku ni timu yangu. Mimi ni mshabiki namba 1 wa hii timu. Popote ninapoenda mimi nipo.
Ile siku ile Izazi kama sikukuona hivi.
Nilikuwepo. Tena nilipikia chakula uwanjani pale, nilikuwepo. Na jiko nilihamishia uwanjani.
Kumbe.
Nilikuwepo.
Okay. Ni kipi ambacho unakifurahia kwenye mabonanza kama haya ya kimichezo?
Nachofurahia mimi, kuna watu ambao huwa wana vipaji vyao afu huwa wanajificha, lakini kwenye haya mabonanza kuna watu tayari wanaonekana na wanaenda sehemu mbalimbali kwa kweli. Mungu awasaidie na kipaji chao viendelee.
Nini ambacho pengine unaweza kuambia wale ambao pengine hawaja experience vitu kama hivi, mabonanza kama haya ya kimichezo na kukutana na watu tofauti kama hivi?
Yaani mimi nachowaambia jamani, waweze kushiriki michezo. Michezo ina faida, michezo ina maana yake pia. Sio kila anaenda kwenye mchezo, wengine wanaenda kwenye mchezo wanaonekana kama wauni, sijui wameshindikana, lakini hamna, michezo pia ina raha yake, michezo pia ina faida yake. Kwa hiyo waweze tu kushiriki kwenye michezo, waone raha ya mchezo, waone faida ya mchezo.
Mimi Feti nakushukuru.
Asante.
Huyu ni Bifeti kutoka Izazi, amekuja huku na amemsikia akizungumza, lakini hapa tunapozungumza kuna msosi unaandaliwa hapa. Mimi nataka nikupitishe nikuoneshe tu kidogo kwamba watu wamezamilia, kuna vitu vingi ambavyo vinatengenezwa hapa. Kameraman anifuata mimi nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Unaweza kaona hapa shughuli za mapishi zinaandaliwa kwa ajili ya watu kuhakikisha kwamba wanapata chakula hapa, lakini pia na mambo mengine yanaweza kuendelea. Kwa mambo ni mazuri, na kwa wewe ambaye hufanyi safari kama hizi, basi nataka nikwambie kwamba jaribu siku moja, hutojutia kwenye safari kama hizi. Lakini bado tutazungumza na watu tuwasikie wakizungumza pia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea hapa. Niko na brother, habari gani?
Wewe niambie. Fresh.
Uko vizuri?
Ah, kama kawaida.
Wanakuita nani?
Mashaka David au mtu wa Yanga sana. Yanga lia lia.
Umekuja kwenye bonanza hili Migoli hapa. Pengine kipi ambacho kimekusukuma kuja?
Mimi ni mtu wa soka. Kwa hiyo napenda maendeleo ya soka, nimekuja kama kusupport. Mimi nimekuja kama mdhamini. Nimetoka nao watu town wamekula mbuzi choma wamesaza kwa hela yangu. Mimi nimekuja kama mdhamini ninayependa michezo.
Tuko wachache sana Iringa, tungeungana tungekuwa na timu ya ligi kuu. Ndio tuko wachache tatizo.
Kwa wale watu ambao pengine kama hawaoni nguvu hivi, hawaoni maana ya mabonanza kama haya au faida zake, hebu waambie kidogo nini ambacho
faida zake. Of course tunawasaidia vijana waepukane labda na uzinzi, madawa ya kulevya na nini na nini, kwa sababu wakiwa tukiwa na kuitafuta vipaji vyao, yani kuwasaidia maisha, kwa sababu akikaa nyumbani atafanya zinaa, atakuwa mlevi, madawa ya kulevya, tunapoteza nguvu kazi. Akiwa hapa anafanya mazoezi, ndio tunamsaidia mtu, anaweza akamuona vipaji akaenda daraja la tatu, la kwanza mpaka ligi kuu, kama alivyotokea Clemence Mzize alikuwa kwenye mabonanza kama haya. Kwa hiyo nawashauri wenzangu tuyadhamini haya mabonanza, yanafufua vipaji, tulengo tusaidie jamii. Kama una kipato rudisha kwa jamii, kwa sababu na sisi tumedhaminiwa hivi vipato tulivyopata, tumepata zamana kwa watu, na sisi kama kuna kidogo tulichonacho tugawane na hao, tulete kwenye jamii ili tusaidie kusapoti vipaji vionekane.
Nakushukuru sana brother.
Amina.
Brother, mambo vipi?
Fresh tu.
Shwari?
Good tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Frank Musa Mazengo.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea kijiji chapo cha Izazi, Iringa vijijini.
Izazi. Oh, umesema jina la Mazengo, kina Mazengo Dodoma.
Ah, hiyo ni kuwekeza wekeza tu katika maisha tukajikuta tumefika hapo. Lakini chimbuko letu ndio lipo Dodoma.
Okay. Nini ambacho kimekusukuma kuja kwenye bonanza hii?
Ah, mi kiukweli napenda burudani ya mpira, naipenda sana. Imenisukuma mpaka nimeacha shughuli zote, nimekuja kuangalia vijana na kuwasupport, maana si mashabiki wadau ndio chanzo ya kufika juu na wenyewe.
Sawa, nini ambacho unawaambia wale ambao pengine hawajapata uzoefu wa kuja kwenye mabonanza kama haya?
Unajua ni wachezaji wazuri wapo wengi sana Tanzania. Ndio kama mabonanza, kupitia mabonanza tunaweza kuwapata wachezaji mbalimbali. Umeona? Hata wachezaji wakubwa wametoka kwenye haya mabonanza. Kwa hiyo mabonanza yani yana support, yani tuna support kwanza vijana, kwa vijana wakikaa tu mitaani hamna mabonanza, wengine wanalala wanaishia kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, lakini kupitia mabonanza hata mchezaji anaanza kujikuta na kipaji. Hata sisi wenyewe kwenye kata yetu tunaona vipaji vya watu mbalimbali.
Nikushukuru sana.
Asante.
Sawa, basi tutaendelea kupata wakati mzuri wa kuzungumza na wadau wengine pia. Hawa ni baadhi ya wale ambao wamezungumza waliofika kwenye bonanza hili. Nyuma ya kamera ni Beni Kashililika, mimi ni Mbushi Kila Sana. Hii ni Travel TV.